Mheshimiwa Balozi, kule nyumbani huwa tunasema itifaki imezingatiwa. Natambua uwepo wako na mwenyeji wetu Sheikh Hilal na mashaikh wakiongozwa na Sheikh Rashid, Sheikh Amur na ndugu yangu Malik Ambusaidi na nyote mliohudhuria. Ushhidu Allaha annani uhibbukum fillah.
Nuhibbuka fillah.
Hayya Allahu hadhihi alwujuha an-nayyira wa kama jama'ana fi hadhihi as-saha an yajma'ana wa iyyakum fil jannati al-firdausi wa riyadhiha. Namwomba Allah kama alivyotukutanisha atukutanishe kesho peponi katika mabustani ya pepo kama tulivyokuwa katika bustani hili kesho siku ya Kiyama.
Amin.
Kitu kimoja ambacho nataka nikumbushe nafsi yangu na kukumbusheni nyie ni kwamba tutafute marafiki wazuri.
Allah.
Na mimi naamini kwamba sote tuliko hapa tumealikwa na rafiki yetu na tumekutana kama tulivyokutana. Tuombe urafiki huu udumu au uendelee kudumu. Lakini nini faida yake? Faida yake kubwa, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia katika hadith kwamba rafiki mzuri kabai almisk, ni kama vile mtu anayeuza manukato.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Mtu mwenye kuuza manukato au utur, mambo mawili lazima utayapata kutoka kwake, imma an yabi'ak wa imma an tajida minhu raihatan tayyiba au rihan tayyiba. Ima utanunua kutoka kwake kanufaike na manukato yale, kama huna pesa, wa imma an yahabak. Mambo matatu yanapatikana, ima ununue au akupe bure, au kama hayo hukuyapata yote, ile kusikia harufu nzuri peke yake inaleta faraja. Lakini rafiki mbaya ni kama nafikhul kir, yani mfua vyuma. Mfua vyuma ima atakuudhi kwa moshi wake au aunguze na kuichana nguo yako. Kwa hiyo marafiki wazuri ni wenye faida kubwa, na Waarabu wana msemo wao, wanasema as-sahibu sahib, yani sahib anavuta, sahib sahib, yani huwa anakuvuta ule upande wake, lianna nnas ala dini mulukihim, au anasema mshairi anil mar'i la tasal wasal an sadiqihi au qarinihi fakullu qarin bilqara'in yaqtadi, yani usimuulize mtu yuko vipi, muulize rafiki yake. Yani ukitaka kumjua mtu tafuta marafiki zake, ndio utamjua yule mtu ni mtu aina gani. Kwa sababu gani? Anasema innal bahaima ala ashkaliha taqa, yani ndege huwa wanaruka with the same feather, kama wazungu wanavyosema. Kunguru ataruka na kunguru wenzao, njiwa ataruka na njiwa wenzao, na kila ndege lazima atafuatana na kundi lake. Lakini pia Wamisri wana maneno mazuri, wanasema uli man tusahib au lak man ant, niulize rafiki yako, yani niambie rafiki yako ni nani, mimi nitakwambia wewe ni nani.
Subhanallah.
Unasema rafiki yangu Shukeri, basi nitajua wewe ni nani.
Allah.
Alakhillau yaumaidhin ba'dhuhum min ba'dhin adu, siku ya Kiyama anasema marafiki watakuwa ni maadui, anasema illa almuttaqin, isipokuwa marafiki wazuri watasaidiana mpaka huko.
Allah Allah Allah.
Mwenyezi Mungu atujalie katika hao.
Amin amin.
Kwa ajili hiyo basi hakutualika Sheikh Hilal isipokuwa ni urafiki mzuri, udugu mzuri, kutaka kutufurahisha, kwa sababu Mtume alipoulizwa ahabul a'mali ila Allah, nini amali anayoipenda sana Allah, Mtume alijibu idkhalu sururi fi qalbi akhik, kuingiza furaha katika moyo wa ndugu yako.
Allah.
Hili tumelisahau wengi, lakini inshallah, kumbe amali kubwa kumfanya mwenzako akafurahi. Utakuta wengi sisi tunawaudhi wenzetu kwa kukusudia au bila kukusudia, lakini kumbe katika amali kubwa ukamfanya mwenzako akawa na furaha.
La ilaha illallah.
Basi kama Shekhe alivyotufurahisha, na yeye Mwenyezi Mungu amfurahishe.
Amin amin.
Na nadhani pia wewe umetualika ili kutufurahisha, lakini na sisi tumekuja ili kukufurahisha. Ndio maana wakasema Man akramakum bitaami faakrimuhu bilakl,
Lakini
atakaye kukirimuni kwa chakula nanyi mkirimuni kwa kukila. Naona tumezila kweli kweli nyama choma.
asa yule kuku. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Mheshimiwa Balozi, wewe ni mtu wa diplomasia, unajua mambo mengi kuhusu hayo, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayo mambo ya ubalozi alikuwa anayajua vizuri sana. Ndio maana pale Maka alitizama nani ya mtume kwenda Madina kuweka mazingira sawa, akamuona Mus'ab ibn Umair ambaye katika sira sisi tunasema ni awwalu safirin fil Islam, ndio balozi wa kwanza katika Uislamu, na ilikuwa na sifa zake muayyan yeye mwenyewe, mazungumzo yake na nini.
Radiyallahu
Na hapa tumeshuhudia kwamba wewe ni mtu wa watu.
Naam.
Mimi sikufikiria kama nitapata baadhi ya mambo ambayo nilikuwa nikiyapata kwa Sheikh Malik peke yake, lakini kumbe umemzidi mheshimiwa. Haya ni mambo yanamfanya mtu anavutika, unakuwa karibu sana, kwa sababu hii inaleta linu janibi, unakuwa huru kwa mtu, unaweza ukamuuliza ukamtania, na hizi zote ndio yale mtume alioambiwa na Mwenyezi Mungu, anasema fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin.
Naam.
Lakini kwa upande wa pili sisi tumekuja na ahli zetu, mimi ahli yangu pia yuko pale. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi kila pahala tuwe tunawakumbuka hao, na kila pahala kwa sababu ukitajwa sira ya Bwana Mtume utasikia awwalu man aslam alikuwa ni mwanamke. Utasikia mwanamke wa kwanza kufa kwa ajili ya Uislamu na kuitetea dini ni mwanamke.
Allahu akbar.
Utasikia katika hijra nao wanatajwa kina Ummu Salama na wengineo, katika kila mambo nao hawaachwi. Kwa hiyo tuwaandae wake zetu kwa ajili ya kusimamia mambo ya dini na mambo ambayo sisi tunaamini kwamba Uislamu umetukuka kwa ajili yake. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika kila hali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sisi katika kazi zetu huwa kuna kitu tunaita ranking. Kuna ratiba inamhusu Mheshimiwa Rais au kiongozi makamu, waziri mkuu. Hapelekwi waziri mkuu au yule kiongozi, ila watu wamekwenda kwanza, wamekwenda, wametangulia, wamepangalia pale mahala, na ndo wakatoa ripoti kwamba hapa panafaa kiongozi aje, ndio kiongozi atakwenda. Kumbe nimepata faida leo kwamba kumbe hilo jambo alolianzisha ni Bwana Mtume kwa kutuma mwakilishi kwenda Madina kuangalia hali na kuweka mambo sawa. Elimu haina mwisho, nimepata kitu kipya leo inshallah. Shukrani sana inshallah.
Ali. Barakallahu. Sasa tumalize kwa dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadha al-yawm wa fi hadhihi as-sa'a wa fi hadha ash-shahr, wa la'allaha sa'at al-ijaba, an tuyassir alayna umurana, umur ad-dunya wal akhirah, wa qdi jami'a hajatina. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithm wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Akala ta'amakum al-abrar wa salla alaykum malaikatu al-akhyar wa dhakarakum Allahu fi man 'inda. Alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa awana wa ja'alana min al-muslimin. Allahumma at'im man at'amana wasqi man saqana wa barik lahu fi ahlihi wa malihi. Allahumma yassir alayna umurana, umur ad-dunya wal akhirah, waqdi jami'a hajatina ya arhamar rahimin. Farrij ala al-muslimin. Allahumma farrij ala al-muslimin, farrij ala al-muslimin. Hassin aqibatana fil umuri kulliha وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اهدنا بهداك وجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله عليه
Amin amin.
وسلم.
Jazakallah khair, jazakallah khair, jazakallah khair, jazakallah khair.
الحمد لله.
Alhamdulillah, alhamdulillah.